Mradhi. Tuelekee mkoani Arusha ambapo wakazi wa kata ya Lemaoti wilayani Monduli mkoani humo wamelalamikia baadhi ya viongozi wasio waaminifu ambao wamekuwa wakishirikiana na wenzao wachache kugawa ardhi iliyotengwa kwa ajili ya malisho. Sechelela Kongola ana taarifa kamili.
Tukio hilo la kuhitimisha uongozi wa kimila wa rika ya Korianga hapa wilayani Monduli mkoani Arusha linaongozwa na taratibu za kimila na ni tukio la kihistoria kwa jamii hii ya wafugaji. Rika hili la Korianga likiwa limeongoza kwa zaidi ya miaka 14 sasa linaachia majukumu hayo, huku kilio chao kikubwa kikiwa ni migogoro ya ardhi.
Pamoja na maeneo ya nyanda za malisho kubainishwa na kulazimishwa rasmi, bado kumekuwa na uvamizi wa ardhi katika maeneo hayo kwa baadhi ya watu kuendeleza shughuli za kilimo na kukamata mifugo kwa madai kuwa hayo ni maeneo yao ya kilimo. Maeneo hayo yaliyovamiwa japo ni nyanda za malisho ni Rendille, Milima Mitatu na Orkong'olo Maua.
Laigwanani wa rika ya Korianga kata ya Lemaoti Ndipapa Lenginyai amesema kuwa pamoja na tatizo hilo la kugawa ardhi kuripotiwa katika ngazi mbalimbali na kutolewa matamko bado ni kikwazo kwa maendeleo ya jamii yao.
Mpaka sasa hivi iko migogoro mingi ya ardhi akivamiwa na watu wa kutoka nje mpaka na wengine wa ndani wanatubabaisha sana, akiwemo Malaigwanani ambayo ukijaribu kuangalia wana utashi wao wa kusimama na kupokonya wananchi haki yao. Pamoja na rais ametoa tamko lake, Waziri Lukuvi amekuja mpaka hapa Loksale, lakini bado tunapata hiyo changamoto vibaya mno.
Diwani wa kata ya Lemaoti Moinos Leboy amekiri kuwepo kwa tatizo hilo na kusema kuwa nachangiwa na baadhi ya watu wasioaminifu, huku mbunge wa jimbo la Monduli Julius Kalanga akiwataka viongozi kuacha tabia ya kuchochea migogoro kwa maslahi binafsi.
Swala la ardhi, tayari kuna migogoro mikubwa. Kuna watu kama watatu wanaotusumbua na wanajulikana, na sisi tunasema ardhi haitapotea hata kipande kimoja. Baraza letu la madiwani wanalijua na tunaendelea kupigania.
Natoa wito viongozi wenzangu, wewe acheni kula hela za watu, hamtashinda na hamshindi kwa sababu kwanza rais ametoa kauli, amesema mashamba yote ambayo hayajaendelezwa yarejeshwe kwa wananchi. Sasa kama rais amesema, wewe nani unajikunyata kunyata hapo unang'ang'anya?
Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.